Tunaenda kuishuhudia safari ya bichi, bado hujasema fight kubwa sana Hassan Ndonga na Oscar. Ilikuwaje idea ya pambano kulipeleka bichi?
Tumezoea kuona wasanii na wadau wengine wa burudani wanafanya majambo yao ufukweni. Kwa hiyo tukaona kwamba na sisi kama wadau wa ngumi na mchezo wa ngumi sasa hivi ni namba 2 kwa kupendwa Tanzania. Tukasema na mashabiki wa masumbwi na wachezaji wa ngumi wanastahili kupata pia nafasi ya kufanya mapambano yao katika maeneo ya burudani, kwa sababu ngumi ni burudani. Ndio maana tukaona tuwapeleke bichi, na kwenda bichi au safari za bichi kwa watu kutoka uswahilini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa watu wa ngumi na wenyewe kuenjoy mchezo wao ambao sasa hivi umeshika nafasi nzuri.
Watu wanakaa sasa hivi wanajiuliza kwa nini Oscar na Hassan Ndonga?
Kwanza tunanyanyua vipaji vipya. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na wadau kwa ujumla tuwape support. Hii ni mechi ya kujaa, kwa sababu tunaenda kuwatengeneza mabondia wengine wapya ambao wataenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu hapo baadaye, baada ya hawa ambao sasa hivi wameshakuwa watu wazima na pengine wana muda mchache kuendelea kucheza ngumi, tofauti na hawa ambao sasa wanaingia kwenye mchezo wa masumbwi.
Tukiangalia mapambano yanaenda kupigana mengi ni ya vijana. Kipi ulikiangalia zaidi ukiachia kwamba kuwapa nafasi vijana?
Damu changa, wana mashabiki wengi kama unavyoona sasa hizi ni usiku, lakini mashabiki walioko kusubiri mpambano hili ni zaidi pengine ya wangeweka hata yale majina makubwa tuliyoyazoea. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba ni mabondia wenye vipaji, lakini pia wanapendwa sana na mashabiki.
Meja, pambano la safari ya bichi tutegemee mapambano ya nje yatakuwa mangapi?
Tunategemea kuwa na pambano moja tu la nje. Ndio mpaka sasa tunavyoendelea na mawasiliano na tutawajulisha pale mambo yatakayokwenda vizuri, na tutapenda kuwafanyia surprise pia. Kwa hiyo mashabiki na wadau wasubirie surprise kutoka kwetu, lakini wajiandae kuja kuburudika siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 10 Msasani Beach Club.
Bwana Bucha hapa amemtaja, amesema anataka kupigana na Malawi. Process ishaanza za kumleta Malawi.
Tutawajulisha, na ndio maana tunataka surprise, siku bado nyingi, mambo mazuri yatakuja, tujiandae na safari ya bichi.
Semunyo, nataka kufahamu kuhusiana na utofauti ambao upo kati ya Bongo Derby lakini pia Bongo wa kitaa, Star wa kitaa. Tunaona pia unaibua vipaji kwa staili hiyo. Utofauti wake uko wapi kwenye hizo fight?
Nafikiri umeona hapa. Hakuna yale majina makubwa mlioyazoea, lakini umati ulioko hapa mmeuona. Kwa hiyo tutatengeneza machampioni wapya kwenye industry ya ngumi. Na hii ndio kazi kubwa ya wakuzaji inatakiwa ifanyike, kuhakikisha kila baada ya muda fulani tunaingiza kizazi kipya. Ni waombe wadau wote, wadhamini wengine wajitokeze kusapoti hili, kwa sababu hii fight hii ndiyo ngumi ya kesho. Hatima ya ngumi ya Tanzania ni kwenye fight hii, kuacha haya majina ambayo wana muda mfupi kuwepo katika ulingo.
Akina mama tumewasahau, hatujawaona hata mwanamke hata mmoja kwenye utambulisho.
Bauti, hamna bauti yote wa kike.
Hakuna bauti yote. Pengine ni nini ambacho kimepelekea kutokumwona hata mmoja?
Nasema ni surprise. Kuna baadhi ya fight hatujazitangaza, lakini yuko bondia wa kike anaitwa Zawadi Kutaka, atacheza na bondia kutoka Kenya. Kwa hiyo tutaendelea kutaja, kuna surprise nyingi zinakuja, lakini hiyo ni falsafa niliyoiweka mimi kuhakikisha kila fight ninayofanya lazima kuwe na buti ya wanawake.
Wewe ndo promota uliyepigania ngumi kwa daraja kubwa zaidi. Ukisikia hivi unapata ujumbe gani kwenye kichwa chako?
Inanipa kazi ngumu ya kufanya. Kila nikitamani kutaka kupumzika naona bado na jukumu zito. Lakini mimi ndio ambaye nilihamisha ngumi kutoka Uswahilini na kuzipeleka Ushuani. Ni pale ambapo tuliamua sasa kufanya mabadiliko makubwa, tukazipeleka kwenye kumbi na watu wengine wamefuata, jambo ambalo ni zuri. Na sasa mabondia ni ajira, na huko mtaani kila mtu akiwa bondia anajisifu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tumeifanya pamoja na wadau wengine ambao wameshiriki kwenye mchezo huu.
Shukrani.
Asante sana.